Ni siku ya tarehe 5 Julai majira ya saa 7 mchana ambapo ajali kubwa imetokea mjini Tunduma maeneo ya Kichangani, na ajali hiyo imehusisha vyombo vya moto ikiwemo na konteina, bodaboda pia na bajaji. Katika ajali hii Angel TV imezungumza na mashuhuda ambao walikuwepo katika eneo la tukio.
Kwa majina naitwa Joseph Miston Kainga. Kuna IT imetokea huku chini ikitoka Dar es Salaam, yani inapandisha kuja Tunduma. Ilivyofika hapa kwenye huu mlima, mimi natoka Tunduma nashuka Mpemba. Imefika hapa ilikuwa na overtake wa bodaboda. Inavyo overtake wa bodaboda ikashindwa, wakati hii gari inakuja ikabidi imgonge huyu wa bodaboda akaangukia huku kati ya barabara. Ili lori likaanza kumburuza, likawa na mburuza kushuka chini. Baada ya kuendelea kumburuza, likaja likasimamia hapa. Lilivyosimama hapa, sisi tukawa tunahangaika katika kumuokoa yule jamaa kwa sababu bado alikuwa na hema. Tunavyoendelea kumuokoa yule bwana, tumemtoa, tumemvuta, tumemleta pembeni. Hatujakaa sawa, ndo hili gari hili lori hili hapa limekuja kumburuza, yani ndo limefagia watu wengi, limegonga bajaji, wa pikipiki na tipa lingine liko kule chini. Pamoja na haisi hii ambayo iko hapa ambayo ndo inatolewa na winchi hapa. Ndivyo ilivyokuwa. Hilo ni tipa IT inaelekea huko Zambia. Madhara kwa kweli ni makubwa mno. Ni makubwa sana. Watu wengi sana wamekufa, watu wameumia wengi. Watu waliopelekwa hospitalini takriban kama watu 7 hivi. Kwa sababu na dereva wa hii gari naye amepelekwa huko hospitali. Mwingine ndo alirukia upande wa kule, hatujamwona alikoelekea. Lakini pia watu ambao walikuwa wamebanwa kule walikuwa takriban kama watu 5 hivi ambao tayari wameshakwisha kufa. Sawa, kwa wengine ni majeruhi wameenda hospitali. Chanzo cha ajali ni kwamba ni yule dereva wa tipa ile IT. Yule ndo amefanya huu ujinga, alikuwa ana overtake akiwa mlimani bila kuchukua tahadhari yote kuangalia kilichopo mbele yake, kwa sababu hapo ni mlimani. Ndio kwenda kumgonga yule wa bodaboda kuangukia barabarani. Huyu ndo katika kuhangaika kumwokoa yule mtu, ili lori ndo limetoka huko limefeli breki, wanavyodai limefeli breki, ndio likuja kusababisha hizi ajali kubwa zaidi.
Bana, mimi naitwa Lugendo Idi, ni dereva wa kampuni Inara, nani nyeupe pale. Mimi wakati napandisha hii nimeiona wakati imefeli. Wakati huo bajaji na bodaboda zimepaki pale wakimtoa mtu ambaye amegongwa na IT. Sasa huyu jamaa alipiga honi sana huko lakini sio hapa. Kwa alifika hapa shafika kimya kimya, amechanganyikiwa juu afanye nini. Alichofanya yeye ni kutanua. Wakati anatanua ndo akakutana na kijiji cha watu hapa. Umeona wale watu ikabidi wamwache yule aliyogongwa na bodaboda wakimbie kwenye tipa. Yule jamaa ndo akasomba tipa, watu ndo akaja naye mtu aliyogongwa bodaboda akaja naye mpaka hapa. Basi ndo hivyo. Ndio hali halisi kama hiyo.
Ukimaliza kwa majina yako.
Naitwa Lugendo Idi, dereva kampuni ya Inara.
Sasa ombi lako ni lipi labda kwa serikali juu ya
Mimi naona hapa ni ufinyu wa barabara. Ufinyu wa barabara kwa sababu jamaa alivyofeli laiti kama ingekuwa kuna njia tatu au nne, huyu angeenda zake tu. Umeona? Kwa sababu hata yule dereva wa lori alisimama kwa ili atolewe yule, kwa yule hana kosa. Barabara ndogo, kwa watu wote wamekaa sehemu moja. Kwa hiyo issue hapa ni barabara, hakuna kitu kingine. Barabara ni ndogo sana. Na hii sehemu imekaa vibaya, afu watu wanaiangalia sana. Barabara ni ndogo. Sehemu kama hizi unakuta sehemu nyingine, nchi nyingine kuna barabara ambayo inakupa nafasi kwamba huwezi utakaa huko. Lakini hapa imekaa ni tuta, ni tuta, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ajali itaendelea kuwa nyingi.
Mimi nilikuwa niko na gari yangu ndogo, natoka zangu kwenye shughuli zangu naelekea hapo Chapwa, lakini baadaye kidogo wakati nimefika hapo mbele nikakuta gari zimezuiliwa, na baada ya kupaki gari nikawa nimeambiwa kwamba kuna ajali imetokea huko, kuja kukimbia na kuja kufika sehemu ya tukio nikakuta kuna ajali ambayo ndio hii hapa ambayo mpaka sasa hivi nafikiri hata nyinyi wenyewe mmeishuhudia. Wamechomolewa pale na wananchi wametumia tu nguvu zao, ilikuwa imechelewa kufika ile gari ya nani ile winchi. Kwa hiyo wananchi wamejitahidi kwa nguvu zao, wamepushi ile tipa wakachomoa ile mili ya watu na kuweka pembeni. Lakini wakati huo kulikuwa kuna bajaji hapo, na ile bajaji pia watu wamekufa waliokuwa ndani ya bajaji pale, na mimi nilishuhudia watu ambao madhara yake yanakuwa ndio haya hapa ambayo yametokea. Na mimi niseme tu kwamba kuna ajali nyingi zinatokea ambazo labda hata haziripotiwe, lakini hii ajali nafikiri pia ingekuwa angalau iwe msaada wa kuikumbusha serikali kwa ajili ya barabara ya Tunduma. Barabara ya Tunduma jamani ni ndogo.
Na niseme tu kwamba kama serikali kweli ina mpango na wananchi wa Tunduma na inawatakia mema wananchi wa Tunduma, basi angalau ungetusaidia kwa kuipanua hii barabara. Zinapita bajaji, zinapita pikipiki.
Bajaji,
Kwa hiyo nafikiri mpaka chanzo cha hii ajali nafikiri ni pamoja pia na barabara kwa ndogo.
baskeli.
Ukiangalia hapa watu ambao wamepata ajali wengine hata hawakuwa kwenye vyombo vya moto, walikuwa wanajitembelea tu barabara, pembezoni mwa barabara. Watu kama watatu wote wamekufa kwa sababu tu walikuwa karibu na barabara. Zile gari zikaenda zinasukuma kwa ile lori, ile tipa ikawaminya kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba kwamba serikali ingeweza kutusaidia, angalau angeangalia kipande cha kutoka Mpemba mpaka Tunduma. Hizi gari zote zinazo nimeona sasa hivi ni kama wanataka kuanza kutengeneza barabara pale Mbeya. Mimi sioni kama kulikuwa kuna umuhimu sana kutengeneza barabara pale Mbeya, kwa sababu hizi container hizi pale Mbeya zinapita kama njia, na zikifika hapa Tunduma hazina kwa kwenda, zinajaa barabarani. Sasa watu wanaanza kupenyeza kutafutiza njia angalau wapite kuweza kufika kwenye manyumba yao, kwenye makazi.
Nafikiri ilikuwa kwenye majira ya saa 6 mchana nilipopigiwa simu na baadhi ya wananchi kwamba kuna ajali mbaya imetokea maeneo ya Sogea. Nilichukua hatua ya kufika kwenye hili tukio hapo, nimekuta pana watu wengi sana, na inavyosemekana ni kwamba hii ajali imehusisha gari moja ya IT ambayo iligonga pikipiki, na wakati watu wameshuka sasa, ile pikipiki kwa sababu dereva wake aliingia chini ya lori wanamsaidia, hii gari mnayoiona hapa ikawa imetoka huku, wanasema imefeli breki, ndio ikaja ikagonga ice na ikagonga ile gari ambayo imetumbukia kule kwenye korongo. Inavyosemekana ni kwamba watu watano wamepoteza maisha, lakini hatujafahamu ni akina nani. Tutaendelea kufuatilia mpaka tupate majina yao, kwa sababu kuna bajaji imegongwa, pikipiki imegongwa, ice imegongwa. Ni lazima tufanye kwanza uchunguzi tugundue kwamba ni akina nani. Lakini kama mnavyoona hili eneo hapa, na kama ninavyosema kila mara, ni kwamba hii barabara ya Mbeya Tunduma sio rafiki sana kwa uendeshaji wa magari bila kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu linapotokea jambo la dharura hakuna mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa madereva wawe makini, lakini pia madereva wa bajaji na pikipiki ambao inaonekana kwamba uendeshaji wao sio mzuri, wanatakiwa pia wawe makini sana, kwa sababu ukiangalia hii ajali wanasema chanzo chake ni pikipiki ambayo imegongwa na ile gari ya IT. Na tutoe rai kwa wananchi waendelee kutoa taarifa linapotokea tukio kama hili, ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Inavyosemekana waliofariki ni watano ambao tayari wamepelekwa hospitalini kwa ajili ya kuhifadhiwa, lakini majina bado hatujayapata. Tukiyapata basi tutatoa taarifa baadaye. Unavyojua serikali imeshaingia mkataba wa kuongeza upana wa hii barabara na hilo swala linafanyiwa kazi. Hilo moja litasaidia, lakini pia kuhusu swala la mchepuko wa barabara, kuna barabara naona inatengenezwa kutoka Chimbuya pale ambayo itakuwa ni ya mchepuko, lakini hata hapo chini bondeni karibu na Mpemba pale kuna barabara ambayo ni ya mchepuko inayopita inakwenda kutokea Tunduma pale. Kwa hiyo barabara za mchepuko zipo, ingawa sio rafiki sana, lakini kwa sababu nipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tutashauri watu wa TANROADS wafanye jitihada za kuweka barabara ya mchepuko.